Vipi?
Oh, tulia sister. Subiri kwanza.
Hebu achianeni sasa. Hebu mwachie bwana. Ah, shida nini lakini?
Anazingua huyu jamaa, namtafuta siku nyingi sana. Namdai.
Shilingi ngapi?
Namdai shilingi 2000 huyo.
Kaka, mbona unakuwa una binadamu lakini? Chukua hela yako ondoka.
Wewe sikia. Ukija kujichanganya tena katika anga zangu na kutoboa.
Nenda bwana.
Mbwa.
Pole.
Asante sana dadangu. Nashukuru sana.
Usijali.
Hali ya mtemeze kula ya kulumangia, akila kona na misara miwakigu na njia. Langu jua mbala mwezi natafuta pa kujegesha, nimeandamwa na mazito.
Mama, vipi unaendeleaje?
Karibu babangu. Habari za huko utokako mwanangu?
Mama,
Nakusikiza.
hali yangu pangu pakavu tia mchuzi.
Pole sana babangu.
Kila siku afadhali ya jana.
Pole mwanangu.
Kila kukicha yanazuka matatizo mengine.
Usijali mwanangu.
Inaumiza mama.
Pole babangu, kuwa na amani. Kesho nayo siku. Usijali babangu.
Mama, ni mazito sana.
Pole sana mwanangu.
Kuna muda hadi najuta kuzaliwa katika hii dunia.
Usiseme hivyo mwanangu. Usijali.
Ni kuchekesho mamangu.
Usijali baba.
Yaani nimedhalilika mama. Nimedhalilika mama mbele za watu.
Pole mwanangu.
Kaka,
Niambie mdogo wangu.
leo nilikuwa shilingi 500 tu ndio ambayo nimeenda kununua unga, nimesonga ugali, ila la mboga tumekosa. Kwa hiyo kwa leo itatubidi ugali tuwe na chumvi tu.
Usijali mwanangu. Kesho nayo siku. Kesho tutakula ugali na wali wanangu, na nyama na samaki. Tutaenjoy maisha. Msisahau kama na sisi binadamu wanangu, mmesikia?
Naam mama.
Labda mwanangu na msijali babangu na
Karibu ugali.
usijali mwanangu. Kula babangu.
Samahani dada. Mimi ni mtu ambaye naokota takataka. Na nilikuwa naulizia kama kuna takataka zozote hapa ili niweze kubeba.
Kwa hiyo wewe umepita nyumba zote, hii ndio nyumba umeiona inakusanya matakataka au?
Hapana sister. Hii ndio kazi yangu na wajibu wa kila nyumba nizunguke niweze kupata takataka. Ili niweze kupeleka huko niweze kupata riziki. Kwa hiyo kama unazo naomba unipatie tu.
Yaani wewe mwenyewe hapo ulipo nikuangalia. Wewe mwenyewe hapo ulipo ni takataka tosha. Unashindwa kujibeba kwenda huko ukajipatia riziki.
Vipi jamani, kila siku mwendeni makelele tupumziki?
Wewe uioni hii takataka hapa?
Hivi una matatizo gani? Yaani kila mtu utakayemwona una kazi ya kumfokea tu.
Yaani nahisi wewe na huyu hapa wote ni matakataka. Beba nini mpeleke mkatafute riziki.
Karibu.
Asante sana sister. Kumbe unaishi hapa?
Mimi naishi hapa.
Sawa. Sasa nilikuwa naulizia kama kuna takataka.
Sawa, sasa pale kuna takataka zangu zile, utanibeba kwa shilingi ngapi?
Kwa sababu wewe sister yangu ni 500 tu mimi nakubebea.
500?
Ni 500.
Yaani takataka zote zile unabeba kwa 500?
Mimi kwa nyumba zote ambazo nifahamu huwaga nabeba kwa bei rahisi sana. Kwa hiyo usishangae hata wewe nakubebea kwa bei rahisi.
Sawa, lakini chukua hii hapa. Mungu nibebee zile takataka.
Lakini ilikuwa ni 500 tu.
Hamna, nimekwambia uchukue.
Asante sana dadangu. Nashukuru sana. Umekuwa kunisaidia kila siku.
Usijali. Alafu kwani siku ile shida ilikuwa ni nini?
Yule jamaa mamake anauza chakula. Kuna siku nilikula chakula kwao, lakini kwa bahati mbaya sikuwa na pesa. Niliwaahidi nitawapelekea. Kwa bahati mbaya nilikosa. Ile siku ndo nilikutana naye akaanza kunikimbiza. Ndio ilikuwa hivyo dada.
Pole sana.
Asante sana. Na umekuwa mtu wa msaada sana kwa upande wangu. Asante sana.
Haya, usijali, kusaidiana ni jambo la kawaida. Vipi, mbona umejifuta?
Najifuta kwa sababu ngozi yako tofauti na ngozi yangu mimi. Ila nashukuru sana.
Usijali bwana, tuko pamoja.
Basi sawa.
Haya, karibu.
Wewe mbebe taka hizi.
Haya.
Langu jua mbala mwezi, natafuta pa kujegesha, nimeandamwa na mazito.
Hivi mdogo wangu.
Umenipenda fukara, kazi yangu taka kutwa
Basi kaka, shikamoo.
Marahaba.
jalalani, kweli umenipenda msela.
Mbona umekaa kinyonge hivi? Na mama yuko wapi?
Mama ametoka, ameenda kwa mama yake Hadija kumwazima hela. Kumwazima hela. Si unajua ndani hatuna unga, hatuna chochote.
Alafu vipi baba wa hii mimba? Anasemaje?
Yaani kaka sitaki hata kumsikia kwenye masikio yangu. Juzi nimemfuata nimeenda kumwambia kuhusu kiumbe chake, kakataa kata kata. Kasema kwanza hii sio mimba yake.
Kwa nini watu wengi wanapenda sana kutunyanyasa? Wanapenda sana kutunyanyapaa katika mambo yetu. Kwani sisi wanatuchukuliaje? Eh? Sikiliza. Ngoja nikamuone. Subiri. Ninapokuwa naamua jambo langu sitaki mtu yoyote anisimamie.
Langu jua mbala mwezi, natafuta pa kujegesha, nimeandamwa na mazito. Umenipenda fukara, kazi yangu.
Sikiza mwanangu. Yaani bora ucheze na mimi kuliko kucheza na hisia za dada yangu. Hivi unajua unatumia gharama gani kumlisha dada yangu wewe? Alafu kirahisi unasema humtaki na unakataa ile mimba. Bro, nielewe kwa makini. Ukirudia tena hii tabia nitafanya kitu ambacho hutakuja kuamini katika maisha yako. Sijui unanielewa? Unanielewa? Ile mimba utailea. Iwe isiwe, ile mimba utailea. Boya wewe.
Nisikilize wewe kijana mpotevu uliopotea na ujue wapi unakoelekea. Hivi unahisi dada yako ana hadhi ya kutembea na mtu kama mimi? Alafu sikia, hiyo mwanzo na mwisho kunikwida kwida kama hivi.
Oya, mimi na akili timamu. Mimi sio mjinga kama unavyodhania. Macho yangu hayakosei kuona. Ile nimekufuata kwa ajili ya kukuelekeza. Jaribu kuonesha uaminifu kwa wale.
Wewe mtoto mpotevu wewe, endelea kunifuatilia. Mbwa wewe. Dadako mwenyewe mdangaji tu, kanishobokea mchiziboti mmoja hivi.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, maana sikudhani kama ungefika hapa, na usingefika ingekuwa ngumu sana kukupata.
Mimi lazima ungenipata kwa sababu ni mtu ambaye nahangaika hangaika mtaani. Vipi, mzigo umejaa?
Kwa hiyo muda wote unazotaka tu.
Nitawazania
Sawa, lakini mimi sijakuitia hicho. Tangia nilipokutana na wewe siku ya kwanza, kuna mabadiliko nayasikia.
mabadiliko gani ambayo unasikia
Yaani nimetokea kukupenda sana na nahitaji tuwe pamoja. Nahisi wewe ndio mwanaume wa maisha yangu.
hivi kwa jinsi ulivyo wewe na mimi nilivyo? Mimi naona hatuendani hata kidogo, kwa sababu nahisi nitakuchafua tu na nitakudhalilisha mbele za watu wengine.
Lemi, usiwe hivyo bwana, mimi nakupenda. Kwa hiyo unataka niteseke? Lakini
Nashukuru sana,
mimi nakupenda, naomba unisikilize, lakini nahitaji kuwa na wewe.
najiona ni mwanaume wa kipekee sana katika hii dunia, kupendwa na mwanamke mzuri kama wewe. Ujana wangu mpaka nafika umri nilionao. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunipenda na hii hali yangu nilionayo. Utaweza kuishi na mimi hivi nilivyo? Utaweza kukaa na mimi kwa uchafu wangu na mama yangu mgonjwa, dada yangu pia hali yake sio nzuri. Naogopa nitakupa mzigo mzito sana wewe, ndio maana najaribu kukaa mbali na wewe.
Kuhusu kupata riziki, hicho hicho kidogo tutakachopata tutakula.
Temezee kula ya kulumangia, akila kona na misara miwakigu na njia. Langu jua mbala mwezi natafuta pa kujegesha, nimeandamwa na mazito. Umenipenda fukara, kazi yangu taka kutwa jalalani, kweli umenipenda msala, maana ulivyo
Vipi dadangu? Mtoto kukusumbua. Unakuuma sana?
Pole mwanangu.
Zali, zali, zali lamenta.
Asha.
Vipi hapa jamani?
Ndio kama unavyoona dadangu.
Shida nini? Shida nini?
Huu utakuwa uchungu. Usipige tumbo mama.
Sasa si umpeleke hospitali.
Ndio tunaelekea huko.
Kuna hospitali karibu hapa.
Ni hapo tu.
Basi twende.
Ah, mtoto mwenyewe.
Amka, jitahidi mwana. Pole.
Jikaze.
Pole.
Jikaze mwanangu. Pole pole.
Sasa kwa nini mnatembea na unajua ipo kwenye hali hii jamani?
Ndio hivyo tu.
Mai, nashukuru sana kwa msaada wako. Najiona ni mwanaume kipekee sana katika haya maisha nilipokutana na wewe. Maana hapo zamani nilikuwa ni mtu wa kunyanyasika, wa kuteswa na mahusiano. Sijawahi kupendwa kabisa, lakini nilipokutana na wewe naanza kupata furaha sasa. Nashukuru sana.
Usijali Lemi, mimi nipo kwa ajili yako na natamani sana uwe mwanaume wangu wa maisha, na kikubwa hapo nahitaji kujua familia yako.
Mbona ni mapema hivi?
Ukinipeleka leo kuna nini? Mimi nataka nione familia yako.
Basi sawa.
Mai, hapo ndo nyumbani kwetu, na nilikuwa naogopa kukuleta hapa sababu hadhi yako na yangu haziendani kwa ajili ya hali yangu ya umaskini. Hapa ndo nyumbani kwetu, naishi na mama yangu, pia naishi na dada yangu. Ngoja nimwite mama ili uweze kuongea naye. Sawa mama?
Karibuni wanangu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba wanangu. Karibuni sana wanangu. Kumbe mnafahamiana?
Ndiyo mama, na tutakuwa naye muda wowote ule. Kwa nyinyi mnafahamiana?
Eh. Huyu ndo kamsaidia dada yako kumpeleka hospitali. Hivyo nilisahau tu kukuambia dada yako kajifungua na mtoto wa kiume.
Mbona hukuwahi kuniambia?
Mambo mengi tu mwanangu, nilisahau tu kukuambia. Hivyo nilikuwa nakusubiri urudi nikwambie. Ni dada mstaarabu sana. Yaani hivyo unavyomuona ndo alivyo. Ana moyo sana huyu dada kwa kweli mwanangu.
Mai, nashukuru sana kwa kumsaidia dada yangu. Nashukuru sana pia kwa kujali familia yangu. Ni watu wachache sana wenye moyo kama wako, maana una moyo wa kipekee kabisa. Hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia maskini hata siku moja. Wengi huwa wanajali mali zao, wanawajali matajiri wenzao, lakini sio maskini.
Usijali leo. Na kumsaidia yule dada jana, mimi sikujua kama ndugu yako. Nilimsaidia tu kwa moyo wangu. Lakini usiwaze, kwa kuwa sasa hivi niko na wewe, nitahakikisha nakuwa naye bega kwa bega. Na kuhusu matibabu ya mama, nitamsaidia atapona, usiwaze.
Umenipenda fukara, kazi yangu taka kutwa jalalani. Kweli umenipenda